Shalom, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kuendelea kusikiliza vipindi vyetu hivi vya kuketi vipindi hivi vya kuketi mara pasiri. Kumbuka somo letu ni kukaa katika uwepo wa Mungu, na ninaendelea kufundisha kuketi mara pasiri. Na jambo la msingi ili kuweza kuketi mara pasiri ni jambo la msingi, nimesema imani. Unajua tunapozungumzia mara pasiri ni eneo la ulinzi, protection, ulinzi wa kiungu. Unapoketi mara pasiri unakuwa na uhakika wa kupata ulinzi wa kiungu. Lakini hauwezi kuketi mara pasiri kama hauna imani. Kuna mambo ya msingi ya kujitambua, sababu kuna watu wanatamani kuingia mara pasiri lakini hawana imani. Kwa hiyo tunaketi mara pasiri kwa njia ya imani. Hakuna namna nyingine ya kuketishwa mara pasiri pasipo imani. Ndio maana kitabu cha Ibrania ile 11:6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaona Biblia inaelezea wazi kabisa wale ambao wamwendeao Mungu, cha kwanza kabisa lazima waamini. Tunahitaji kuketi mara pasiri, lazima cha kwanza tuamini Mungu yupo, tuamini uwepo wa Mungu katika hilo eneo. Kwamba mimi sasa hivi ninaomba lakini naamini Mungu yupo, ananisikia, ananijibu maombi yangu. Kwa jambo la kwanza kabisa, hauwezi kuingia mara pasiri pasipo imani. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuto kuishi kwa kuangalia kwa macho ya nyama, bali imani ni kuishi kwa kuamini kwamba kile ambacho Mungu amesema ndicho tunachokiishi. Kwa tunaamini Mungu yupo. Hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Mungu, lakini tunaamini Mungu yupo. Na kama tunaamini Mungu yupo, lile tendo la kuamini Mungu yupo na ukasema naingia mahala pasiri pake waliye juu niseme naye, cha kwanza lazima uamini uwepo wake hata kama macho yako ya nyama hayaoni. Unajua tunapoongelea imani tunaongelea jambo zima la kujidhabihu, kuto kuangalia mifumo yote ya fahamu au milango yote ya fahamu hii ya kibinadamu ife kwanza, alafu unainuka mlango mwingine wa fahamu ambao unaitwa imani. Kwa hiyo tunaamini Mungu yupo ni kwa njia ya imani, kwa maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huwezi kusema ya kwamba nampenda Mungu wakati hauamini uwepo wake. Kwa hiyo tunaona kwamba ili tuweze kukaa mara pasiri, jambo la kwanza na la msingi na la muhimu mno ni cha kwanza kuamini Mungu yupo. Na Waebrania anasema kwamba, Waebrania ile 11:6 anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Kwa kile kitendo cha kuamini tu ya kwamba Mungu yupo, naongea na Mungu sasa, nipo patakatifu kwake, ninasema naye, hii tayari kuna credit Mungu anakupa, kuna thawabu Mungu anakupa, kuna baraka Mungu anakupa, kuna tuzo Mungu anakupa. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kuketi mahali pa siri, lakini ile kuamini uwepo wa Mungu au kuamini Mungu yupo, iko kitu hakipo ndani yao. Na jambo la pili ni ujasiri. Hauwezi kusema nimeketi mahali pake pasiri wakati hauna ujasiri juu ya Mungu. Kwa hiyo jambo la pili lazima ujasiri, confidence. Lazima uwe na ujasiri juu ya Mungu. Kitabu cha waraka kwanza Yohana ile 5:14 nasema, na huu ndio ujasiri tutakuwa nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo tunaona jambo la pili, ili niweze kuketi mara pake pasiri, cha kwanza lazima niwe na ujasiri juu ya Mungu wangu. Na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, yani huu ujasiri tunao kwake mbele zake Mungu, ya kwamba mimi hapa ninaomba, ninajua ninaongea na Mungu wangu, ananisikia na yuko hapa. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Kwa hiyo jambo la pili ni ujasiri. Watu wengi tunamuomba Mungu lakini hatuna ujasiri. Unamuomba Mungu lakini hauna uhakika ya kwamba Mungu amekusikia, hauna uhakika ya kwamba Mungu amekujibu, hauna uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo jambo la pili ni ujasiri mbele za Mungu. Wengi tunaomba lakini hatuna maombi ya ujasiri. Lakini Yohana anasema kwamba na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sasa na mapenzi yake atusikia, au tukiomba kitu kwa imani atusikia. Kwa jambo la pili ni ujasiri. Tunaona ujasiri, Biblia inasema kwamba wenye haki ni majasiri kama simba. Ni nini? Ina maana mwenye haki anajua kabisa Mungu wangu nikimuita anaitika, na sasa niite nami nitaitika. Kwa hiyo ujasiri ni kujua kabisa ninachomwambia Mungu, Mungu anasikia na Mungu anajibu. Huo ndio ujasiri ambao unaongelea kwenye Biblia kwamba sina mashaka juu ya haya ambayo ninayaomba, sina hofu juu ya haya ambayo ninamwombea Mungu. Kwa hiyo Mwenye haki ni majasiri kama simba. Lazima tuvae ujasiri ili tuzidi kumwona Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuketi mahali pake pasiri kama hatujiamini, na cha pili kama hatujavaa ujasiri. Kwa hiyo jambo la pili, lazima tuwe na ujasiri ya kwamba huyu tumwombaye atusikia, na kama anatusikia basi yote tuyaombayo Bwana ameyatenda. Kwa hiyo tunaona Biblia inaongea habari ya mtu mmoja anaitwa Elisha ambaye alisimama kwenye lango la Samaria wakati nchi ina njaa. Biblia inasema mpaka mavi ya njiwa yanauzwa. Lakini Elisha akasimama kwenye lango la Samaria akasema, kesho majira kama haya katika lango la Samaria kitapatikana chakula kwa bei nafuu sana. Akiwa na ujasiri usio wa kawaida. Anatamka hivi kwa sababu anamjua Mungu na ana imani juu ya Mungu wake. Wako wapi leo ambao wenye imani? Wako wapi leo ambao wana ujasiri wanaweza kusimama na kusema kwamba Bwana kesho atafanya jambo hili? Tunashindwa kuketi mahali pake pasiri na kusikia siri za Mungu ni kwa sababu tumekosa imani na tumekosa ujasiri. Wale wenye imani juu ya Mungu wao, wale wenye ujasiri juu ya Mungu wao, hao ndio wataketi mahala pasiri na Mungu atawafunulia siri za mbingu. Mungu atawaambia mambo ya siri yaliyojificha. Nadhani ndugu msikilizaji, mtazamaji unaniangalia muda huu, ili uingie mahala pa siri pa Bwana, cha kwanza lazima ujenge imani juu ya Mungu wako. Hauwezi kusema namtafuta Mungu wakati hauamini uwepo wa Mungu. Na unapomwamini Mungu lazima utakuwa na ujasiri juu ya Mungu wako. Kama ukimwamini utakuwa na ujasiri naye. Elisha alimwamini Mungu, atakawa na ujasiri juu ya Mungu wake. Kwa hamna namna nyingine ya kuketi mahali pasiri zaidi ya kumwamini Mungu na kumwamini Mungu na kuwa na ujasiri juu yake. Na tukifanya hivi tutaweza kuketi mahali pake pasiri. Wenye haki ni majasiri kama simba, na Mungu akubariki sana.